Zaidi ya 80% tunaagiza kutoka nje. Ni wachache sana ambao wanafuga kisasa, lakini hawa wachache vyakula vya mifugo tunaagiza kutoka nje zaidi ya 80%. Na hoja kubwa imekuwa ni nini serikali itavutia wawekezaji wa viwanda vya kuzalisha vyakula vya mifugo. Nikuombe kakaangu, umewekeza pakubwa, lakini kuna faida kubwa ya kuongeza kidogo tu ili uzalishe vyakula vya mifugo katika viwanda vyako hivi, ili malighafi ambayo unauza nje alafu sisi tena tunanunua finished product, bidhaa za mwisho za vyakula vya mifugo kutoka nje ambayo imetoka kwetu, tuweze kuzalisha sisi na tuwauzie na wao, lakini tushaweza angalau soko la ndani kama tuweze kupeleka nje. Lakini cha pili, hii ni kampuni mpya. Sasa nilikuwa nageuka hapa nikasema leo hapa ilibidi tuone bango kubwa la Wild Flower Grains and Oil Mills. Biashara ni matangazo, si ndio jamani?
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi naomba kwa kazi kubwa uliyofanya, hebu muwe na mikakati ya kujitangaza ili na sisi tuseme, tunaposema tunataka Singida iwe ni kitovu cha uzalishaji wa mafuta ya kula yanayotokana na alizeti, na watu wengine wajue kwamba Singida kuna Wild Flower Grains and Oil Mills na wengine na wengine na wengine. Na mimi ningependa sana kila mtu aelewe kwamba wewe umewekeza na unaweza. Na kila mtu anasema kama nafikiria kununua, naweza kufikiria kwa Wild Flower Grain, kwamba usipotangaza watu hawawezi kujua. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana.